Mwana Spoti, mwana Steam TV, karibu katika Steam Sport. Hapa tunakwenda kuongea michezo kiundani zaidi, lakini kubwa zaidi tunakwenda kuangaza mabingwa wa Tanzania bara, hawa si wengine bali ni Dar es Salaam Young Africa ambao wapo katika uwanja wa mazoezi hivi sasa wakiwa wanajiandaa na mchezo ambao utafanyika siku ya Ijumaa dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao mchezo unataraji kuchezwa nchini South Africa, na itakumbukwa kuwa mechi ya kwanza waliweza kutoka suluhu ya bila kufungana na kuweza kugawana alama moja moja. Mpaka sasa kila mmoja ana nafasi ya 50% kwenda hatua ya nusu fainali. Utakuwa na kumbukumbu njema kabisa msimu uliopita katika kombe la shirikisho, Dar es Salaam Young Africa walikwenda kufuzu zaidi pale pale katika nchi ya Afrika ya Kusini dhidi ya Marumo Gallants, lakini kwa sasa hivi wanakwenda kucheza na Mamelodi Sundowns. Lakini furaha kubwa ambayo imegubika ndani ya wapenzi na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa ni pale baada ya kumshuhudia Khalid Aucho alimaarufu kama Dr. Aucho akiwa sehemu ya wachezaji ambao wana train na wenzao katika pitch. Hii imekuwa ni furaha kubwa sana, lakini pia imekuwa imejenga matumaini makubwa sana kwa wapenzi na mashabiki wa mpira wa Tanzania baada ya kuona midfielder ya viwango kabisa ambayo inaweza kublock mipira kwa viwango vya hali ya juu ikiwa katika eneo la kiwanja wakiwa wanafanya mazoezi na wenzao, lakini pia kumuona pia Yao Attohoula Kouassi naye pia kuwa sehemu ya kikosi wanachofanya mazoezi pamoja, kumuona pia Pacome Zouzoua, Piedo Pacome Zouzoua naye pia kuwa sehemu ya wachezaji ambao wanafanya mazoezi pamoja katika uwanja wa mazoezi, imekuwa ni furaha kubwa. Lakini pia kumuona pia Kibwana Shomari naye pia kuwa sehemu ya kikosi na kumuona pia Zawadi Mauya naye pia kuwa sehemu ya wachezaji ambao wako katika pichi na kuweza kufanya mazoezi. Ikumbukwe tu kwamba listi hii niliyoitaja hapa katika mchezo uliopita walikuwa hawapo sehemu ya kikosi kutokana na majeraha, lakini kwa matumaini makubwa inaonyesha kabisa katika mchezo dhidi ya Mamelodi ambao mchezo wa mkondo wa pili wataweza kuwa sehemu ya kikosi kama benchi la ufundi litakuwa limekusudia kuweza kuwatumia kwa namna yoyote ile, aidha kwa kucheza dakika za mwanzoni, za katikati au dakika za mwishoni. Yanga wanahitaji ushindi wa aina yoyote ile ili waweze kusonga katika hatua inayofuata, lakini pia waweze kupata sare ya magoli yoyote ile ili waweze kusonga mbele. Mimi na wewe tunahitaji kuwatakia kila laheri Dar es Salaam Young Africa waweze kusonga mbele katika hatua inayofuata, kwa maana kwa kusonga kwao mbele basi Tanzania inakuwa imeweza kupeperusha vyema bendera yake ya taifa, lakini pia tutakuwa tumeongezeka katika viwango vya ubora yani barani Afrika, lakini pia hata viwango vya ubora vya vilabu duniani pia tutakuwa tumeongezeka kwa kiwango kikubwa zaidi. Ikumbukwe tu huu ni msimu wa kwanza na ni kwa mara ya kwanza kwa Tanzania kuweza kutoa timu mbili robo fainali katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunatakiwa tuweze kuitetea vizuri nafasi hii ili kuweza kuifanya Tanzania iweze kusomeka katika ramani ya kimpira vyema kabisa. Muda wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV nikiwa na kuhabarisha kila ambacho kinajiri ndani ya jiji hili la Pretoria hapa South Africa, ambapo Dar es Salaam Young Africa wamefika kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, tunakuomba uweze kufanya hivyo kwa kubonyeza neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.